المدينة مآزر الإيمان ومهوى الأفئدة في كل الأزمان بهجرة المصطفى سيد ولد عدنان، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الحق المبين. أما بعد، ويقول الله تبارك وتعالى: وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. يقول أيضا تبارك وتعالى: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبتكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما مثلي ومثل الدنيا كراكب ظل تحت شجرة ثم راح وتركها. رواه الترمذي وابن ماجه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye anatupa uhai tangu tukiwa katika matumbo ya mama zetu na akatutoa katika mgongo wa ardhi. Na baada ya hapa Mwenyezi Mungu pia kuna maisha ambayo mazuri zaidi ametuwekea, ambayo ni maisha ya milele ambayo hayana mkomo, maisha ambayo ni ya muda mfupi sana. Ni maisha haya ambayo ya jua kuwaka na jua kuchwa. Haya ndio maisha mafupi sana. Maisha ya milele ni yale ambayo mtu akishabebwa na jeneza akenda akawekwa ndani ya mfukofuko akisubiri siku ya kufufuliwa. Hapo ndani ya kaburi pana maisha marefu zaidi, na akhera baada ya kufufuliwa pana maisha ya milele. Baada ya mwanadamu kufufuliwa ndani ya kaburi, atolewe na Mwenyezi Mungu ndani ya kaburi, hapo pana maisha ya milele. Ndani ya kaburi pana maisha ya muda fulani. Ndani ya kaburi pana maisha ya muda fulani. Baada ya kufufuliwa binadamu sote ndani ya kaburi, kutolewa nje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna maisha marefu, kuna maisha ya milele ambayo ni maishatan abadiyatan sarmadiyatan. Hayo ni maisha ya milele ambayo sasa baada ya hapo hakuna neno kufa tena. Neno mwanadamu atakufa baada ya hapo hakuna tena. Neno mwanadamu atapata tabu ikiwa ashafaulu hapo hakuna tena kupata tabu. Neno ya kuwa mwanadamu kuna kuugua na magonjwa na dhiki, baada ya hapo hakuna tena, hizo vitu zimeisha. Sasa ni sisi ambao sasa tuko duniani tufanye bidii tumridhishe Mwenyezi Mungu kwa mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia akhera. Ni sisi ambao sasa twapumua, Ukizungumza twaelewana, sisi tufanye bidii tupate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuende akhera tukaishi maisha ya milele mazuri ambayo hayana mkomo. Mada ya leo yasema aljibillatu linsanu fahiya shahadatu wal amalu biha, maumbile ya binadamu fahiya, hayo maumbile, ashahadatu ni shahada, wal amalu biha, na kufanya kazi, kuifanyia kazi hiyo shahada. Ni nini maana ya maneno haya ama ibara hii? Ma maana hadhihi alibara, ni nini maana ya hii ni ibara, haya maelezo na hii kauli niliyoitoa hapa? Maana yake ni kuwa binadamu yeye namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kuishi katika maisha ya dunia ni yeye awe na kalima cha shahada amekitamka, na kilima hicho anakifanyia kazi. Kilima chenyewe ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hicho kilima awe amekitamka na ulimi, yeye mwenyewe nafsi yake ikasikia, nafsi yake ikaelewa, nafsi yake ikafahamu. Kisha baada ya hapo awe akifanyia kazi kilima hicho ambacho amekitamka na ulimi. Kinyume ya hivyo atakuwa aishi duniani kimzoga mzoga, siku roho ikitolewa akiwa ni maiti, atakufa akiwa yeye ni mzoga. Sasa mwanadamu ambaye ni mwanadamu duniani wa kihakika ni yule ambaye ametamka shahada hiyo niliyosema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyo ndo mwanadamu ambaye ni tohara duniani. Huyo ndo mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amtambua kwamba ndo mwanadamu huyo. Huyo ndo mwanadamu ambaye ndo amewekewa kuitwa khalifa, kiongozi duniani. Huyo ndo mwanadamu ambaye ndo aitwa ana utu duniani. Kwa sababu ukisoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innamal mushrikuna najasun, hakika mushriki wote ni najisi. Kwa nini Mwenyezi Mungu azungumze kuwa mushrikina wote ni najisi? Kwa sababu yeye si mwanadamu, ni mzoga. Yeye ni mzoga. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fahamu washirikina wote ni najisi. Hapa Mwenyezi Mungu akipendelea mushirikina ni kina nani? Ni wale ambao hawakutamka shahada, hao ndio washirikina. Yule ambaye ametamka shahada na yamshirikisha Mungu, huyu aitwa asi, huyu aitwa asi. Si mushriki kwa maana ya kafiri, la, kwa sababu ikiwa ni mushriki kwa maana ya kafiri, akitaka kutubu ni atubie tu dhambi ambalo amelifanya, hana kupiga shahada. Ni atubie kama ni ameua, kama amepiga mburuga ramli, kama amefanya mambo ya kishirikina yale ambayo kila mtu yaelewa haya ndio mambo ya kishirikina. Huyo hana shahada ya kupiga, isipokuwa tu yeye ni atubie madhambi yale aliyomshirikisha Mwenyezi Mungu, kisha aendelee na ibada yake pasina kupiga shahada. Yule ambaye atakikanwa yeye apige shahada ni yule ambaye aenda haleluya, Bwana asifiwe. Huyo ndio mushriki ambaye Mwenyezi Mungu hapa amzungumza. Huyo ndio mushriki ambaye Mwenyezi Mungu amzungumza hapa. Kwa sababu kwa nini mushriki akichinja Muislamu hafai kula? Kwa sababu mushriki akichinja, tangu yeye na kile alichokichinja zote ni mzoga.
Kwa lugha nyingine, zote ni nyeusi, zote ni najisi, zote ni haramu. Ndio babu Mwenyezi Mungu ambia Mtume, fahamu waelewa kwamba ushirikina wote ni najisi. Wale mushriki ambaye hakupiga shahada, huyo ndio mushriki, huyo ni najisi. Aliyepiga shahada si najisi. Ndo aljibillatul insanu, mada yetu sasa, umbile la binadamu wa kisawasawa duniani, fahiya shahadatu, ni ile shahada. Umbile la mwanadamu aitwa kwamba ana umbile la binadamu kisawasawa, fahiya shahada, ni hiyo shahada, maumbile yake ni hiyo shahada aliyoitamka. Wal amalu biha, na kuifanyia kazi hiyo shahada, aswali, atoe zaka, aende hija akiwa na uwezo, afunge mwezi wa Ramadhani, afanye yote ambayo Mwenyezi Mungu aliamrisha, azitimize arkanul Islami kama namna zinavyotakikanwa kutimizwa nguzo za Uislamu ambazo ni tano. Na mwanadamu ameumbiwa, maumbile yake ni hizo nguzo tano, ndo ukamilifu wa maisha yake ya dunia, ndo starehe yake ya maisha ya akhera. Baada ya kuwa ametimiza nguzo tano duniani, hapo amekamilisha shahada yake, na hapo ndio ameitengezea maisha ya kwenda kuishi akhera milele, maisha mazuri ambayo hayana mkomo. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu, walal akhiratu, kuna tafsiri mbili, walal akhiratu khairun laka minal ula. Kila mmoja fahamu sura hiyo, wadhuha wal layli idha saja ma waddaka rabbuka wa ma qala walal akhiratu. Na akhira kuna tofauti, akhiru ni mwisho, akhira ni mwisho pia. Walal akhiratu, pale penye utakwenda kukaa maisha ya milele, khairun laka, ni bora kwako wewe zaidi, minal ula, kuliko hapa ulipoanzia kuishi. Yani hapa katika maisha ya dunia ulipoanzia kuishi. Walal akhiratu, pale utakwenda kulala ungoje kufufuliwa, khairun laka, ni bora kwako wewe, minal ula, kuliko hapa ulipoanzia kuketi ukawa wenda kukoroga zege ndo ule, wenda kupeleka tukutuku ndo ule, waenda ofisini ufanye kazi ya bosi umtumikie bosi ndo ule, waenda kusomesha madarasa ndo ule, waenda kazi ya poti ndo ule, waenda makanika ndo ule, wasoma mpaka university ndo utafute kazi ule. Pale ni bora kuliko hapa pa kusumbuka. Pale ambapo wenda kulala ni bora zaidi wewe kutakilia kufanya bidii upatengeze pawe pazuri zaidi kuliko hapa ambapo ndo upo wataka kwenda. Ndio maana wala akhiratu, akhira khairun, ni bora lak, kwako wewe mtumi, minal ula, kuliko hapa ulipoanzia kuishi. Mwanadamu ameishi tumboni miezi fulani tu, kisha akaishi, manake anaikaa tumboni anakaa miezi 9, wengine wakaa miezi 12, wengine wakaa miaka 2, yategemea. Kila mmoja azaliwa kwa maumbile ya Mungu aliyompangia namna anavyokaa tumboni kwa mama yake. Ukija duniani, ikiwa umebahatika kuishi, Mungu amekuweka duniani, ukiishi sana kwa umri sasa 80. Sasa hii ukiishi sana sasa, kwa sababu ya chemicals Nyingi zimeelea katika vyakula. Basi tukihesabiwa sana miaka mingi sisi kuishi sasa zama hizi ni miaka 60. Wengi saa hizi ambaye amefika miaka 60 kichwa chake cha nywele kimepiga bati, kimekuwa pamba. Nikimaanisha namaanisha kuwa kimepiga mvi. Ikiwa hana mvi kichwani, ana stresi mpaka zimeshinda umri wake. Ana stresi mpaka zimeshinda umri wake zama hizi, kwa sababu ameanza kula chemical tangu yuko ndani ya tumbo la mama. Mama yuameza drug. Drug kwa kizungu ni panadoli, aspirini, mara tatu, mara nne, action na whatever. Hizo ndo drug. Hata kwa kizungu zinaitwa drug. Go and buy the drug. Drug ni zile tembe za kumeza za hospitali, kwa kizungu zinaitwa drug. Ndio wale wenye kuuza madawa mabaya mabaya madrug dealer. Unaona kwa kizungu hiyo wanaitwa madrug dealer, kwa sababu wanauza madawa ya kufanya watu waende segemnege katika dunia. Ukitumia unaenda segemnege, unaenda vice versa. Ndio wakaitwa wanauza madrug, wanakuwa wanaitwa kwa kizungu wanaitwa madrug dealer. Ndio zile za kumeza meza uishi siku mbili zaitwa drug. Matembe ya hospitali yanaitwa drug. Haya madawa ya kienyeji yaitwa madawa ya kienyeji, madawa ya kiasili. Ndio kwa watu wa zamani wakaishi miaka 200, miaka 500, miaka 1000, miaka 200, miaka 300, miaka 400 mpaka 1000 na kitu, wakiishi namna hiyo, kwa sababu walikuwa wakila zitu za asili, wakitumia miti shamba ndo madawa yao ya kutumia wakiwa wagonjwa. Kila kitu. Mtu akizidi ugonjwa haendi kuwekwa damu, anaumikwa. Kuumikwa ni kutolewa damu chafu. Unaumikwa utolewe damu chafu, unakaa miaka 3 pasina kuugua kwa sababu umeumikwa. Na hiyo ndio dawa ya mitume wote walikuwa wakiitumia duniani hapa walipokuwa wao. Ndio kaona hawakupata tabu na kuugua ugua saa zote. Sisi kwa sababu twapenda mambo ya uzungu, uzungu umeingia kila mahala, ndio tukawa namna hii, tukawa tumeharibikiwa kwa sababu tutapenda mambo ya uzungu. Maisha yetu ikawa ni mafupi. Si Mungu amefanya mafupi, la, ni sisi tumeyafanya mafupi kwa sababu ya kujibadilishia maisha yetu ya kuishi. Ni sisi tumeyafanya maisha yetu mafupi kwa sababu sisi tumechagua maisha mengine ya kuishi, sio Mwenyezi Mungu. Wala saufa yutika rabbuka fatarda, na hakika atakupa wewe Mola wako fatarda, mpaka utaridhika. Hapa tuambiwa sote, akiambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuambiwa sote wala al-akhiratu khairun lana min al-ula. Ilikuwa ni hivyo, ni sote tuambiwa wala saufa yutina rabbuna fanarda, tutapewa mpaka turidhike. Wakati umeamua duniani hutaki kuishi kinzoga, kwa sababu duniani hutaki kuishi kinzoga, ndio Mwenyezi Mungu atakuandalia maisha yako akhera, maisha mazuri ambayo ni ya milele. Tufasiri aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mada yetu ni kwamba nini? Aljibillatul insanu fahiya shahadatu wal amalu biha, maumbile ya mwanadamu ni shahada na kuifanyia kazi hiyo shahada. Kinyume ya hapo utakuwa wewe sio mwanadamu ambaye uko duniani, wewe ni mzoga uko ndani ya dunia. Wewe ni mzoga ikiwa huna shahada, wewe ni mzoga uko ndani ya dunia, ufahamu hivyo. Ndio makaambiwa innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najisi. Wewe ni mzoga, alokuita mzoga ni Mwenyezi Mungu, si mimi.
Ukisilimu ukipiga shahada, wewe si mzoga, wewe ni najisi. Baada ya kuwa shahada umeikataa, wewe ni najisi, na ukiwa ni najisi ni mzoga, na ukiwa mzoga ni najisi, ufai. Sasa wanaofanya dunia ikae muda mrefu, kiyama kikawie kuja, ni hawa ambao wametamka shahada kisha wanaitumikia shahada. Hawa ndio wanafanya kiyama kikawie, hawa ndio wafanya kiyama Mwenyezi Mungu asikilete haraka. Hawa ndio wanafanya kiyama Mwenyezi Mungu asikilete haraka haraka. Kwa sababu gani? Wanamzungumza Mwenyezi Mungu, wanamweleza Mwenyezi Mungu, wanataka wanadamu wote wawe katika mstari ay sirata alladhina, sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alaihim, sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alaihim. Hawa ndio wanadamu wa kisawasawa, hawa ndio wanadamu wa kisawasawa. Wale ambao hawakupiga shahada, hao ni najisi na hao ni mizoga. Ndio Mwenyezi Mungu asema wala tunkihul mushrikati. Hapa ndo mahala pabaya pa sasa watu wanaishindapo. Wapi? Wala tunkihul mushrikati, musiwaoe wanawake mushriki, hata yu'minna, mpaka waamini, mpaka wapige shahada. Wala amatun, na kijakazi, mu'minatun, muumini wa kike, khairun, kijakazi wa kike. Wala amatun mu'minatun, kijakazi muumini wa kike, kijakazi muumini tena wa kike, khairun, ni bora, min mushrikatin, kuliko mushriki. Khairun, ni bora, min mushrikatin, kuliko mushrika. Yani kijakazi ambaye ni Muislamu muumini. Wala amatun, wala amatun, kijakazi mu'minatin, mu'minatun, muumini ambaye amepiga shahada na shahada anaitumikia, khairun, ni bora, min mushrikatin, kuliko mwanamke wa kishirikina, kuliko mwanamke wa kikafiri, hata akawa tajiri. Walau aajabatkum, hata kana watawapendezea, ni mahansam, ni mabeautiful kwa lugha nyingine, hata wakawa wazuri kama jua na mwezi, uzuri wao hungara umemetuka tu, hao hawana kazi, hao ni mizoga, ni mushriki, ni mizoga hawa. Wala tunkihul mushrikina, musiwaozeshe wanaume wa kishirikina mabinti zenu wa Kiislamu, hata yu'minu, mpaka waamini, mpaka wapige shahada, mpaka wapige shahada hawa, kisha shahada ile waifanyie kazi, waswali, wafunge, kama wana uwezo na hija zote, watumike, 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 shahada waifanyie kazi. Wala abdun mu'minun, mtumwa muumini wa kiume, khairun, ni bora, min mushrikin, kuliko mushriki ambaye hakupiga shahada. Walau aajabatkum, hata kama ninyi wanawake mtakuwa mmependezwa na, yani mmependezwa nao, yani nyinyi wanawake wa Kiislamu mmewapenda hao wanaume wa kishirikina, mwataka wawafunge ndoa, basi mpaka wasilimu hao, mpaka wapige shahada hao, ndio mwaweza nyinyi kuwapenda mkaozeshwa. Ulaika, hao sasa, yaduuna ila nari, Wanawaita nyinyi kwenye moto wa Jahannam wa Mwenyezi Mungu, moto ambao unachoma watu milele akhera. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yad'u, anawaita nyinyi, yad'u, yuwalingania na kuwaita, ila aljannati, kwenye pepo yake, kwenye maisha mazuri ya milele, ndio pepo hiyo. Ula wal maghfira, na msamaha, yani mpate msamaha wa Mwenyezi Mungu, ndio uishi duniani vizuri, wende ukaishi akhera maisha mazuri ya milele. Biidhnihi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayubayinu ayatihi, anazibainisha aya zake Mwenyezi Mungu na alama zake na dalili zake kwa sisi, linnasi, tena kwa watu wote, wa Waislamu waliopiga shahada na ambao hawakupiga shahada wote, la'allahum yatadhakkarun, wao yani sisi na wao tupate kuedheka, tupate kufahamu, tupate kuelewa kuwa maisha ambayo hayana shahada hayo ni maisha mabaya, Mwenyezi Mungu hayataki. Maisha ambayo hayana shahada Mwenyezi Mungu hayataki, si maisha mazuri, ni maisha mabaya ya laana, ni maisha ya laana. Hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi radhiyallahu anhu, innama mathali, Mtume asema hakika si lingine mfano wangu mimi, wa mathalu dunia, na mfano wa dunia hii ambayo tuko ndani yake sahihi, karakibin, ni kama mwenye kuwa juu ya kipando, dhalla tahta shajaratin, ametulia chini ya mti, thumma raha, kisha ameondoka akaenda zake, watarakaha, na akawacha ule mti, watarakaha, na akawacha ule mti. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Katika hadithi asema hadithi ni hasanun sahih. Ukiona hivyo yamaanisha hata yule aliyopokea hana hakika na hiyo hadithi. Hawezi kusema huyu ni mrefu mfupi, yaani mtu ana sifa mbili, mrefu mfupi, hakuna hiyo. Ukiona hadithi yasema hasanun sahih, basi yamaanisha huyu aliyopokea hadithi yeye mwenyewe hana hakika nayo, hadithi yenyewe ni sahihi. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadithi nyingine Mtume asema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qad harrama ala nari, hakika ameharamisha kuharamisha moto, man, kumharamisha yule ambaye qala, amenena, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Huyo ameharamishiwa kwenda motoni. Yabtaghi, shahada hiyo yazengea, bidhalika, yabtaghi bidhalika, azengea kwa hiyo shahada aliyoitamka, wajha Allahi, radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa naeleza kidogo kwa ufupi. Hii ni aya. Aya ina maelezo marefu. Sahihi, ndoa za saa hizi ni ndoano. Kivipi? Amekuja mtu madamu ana koti na Prado na haria. Mwanangu, ingia hapa binti yangu, hapa ndipo ndo pana pesa. Hoyo shahada haijui, hoyo shahada haitaki. Lakini kwa sababu baba uko mwani, wanuka mwani, wafuka mwani, waishi mwani, umeona Prado, ukaona haria, ukaona maktuu, ukaona koti, ukaona alama ya kungara ya senti, alama ya noti. Sasa ukaambia mwanangu, umependa hapa? Ndipo hapa baba, lakini huu si Muislamu mpaka asilimu. Mwanangu, acha ujinga. Hiyo shahada ndio nini? Sasa saa hizi kuna watu wamezaliwa, baba ni haleluya, mama Ni qala Allahu Taala, mama swali, mama yafunga, wako tele hao. Mama swali, mama afunga, mama ajitata vizuri, mama haendi kanisa. Lakini mwanaume aenda kanisani na pamoja na Biblia yake kila Jumapili au kila Jumamosi. Wengine ni watu wa Sabato, wengine watu wa Sunday. Na hayo maisha yanaendelea mpaka leo. Sasa hapo hakuna ndoa, pana ndoano. Hawa mnaowazaa ni Waislamu, hawa mnaowazaa ni Waislamu. Lakini nyinyi ambao mwaishi mnazaa watoto wa haramu, kwa sababu ni sharti zifanane ndoa. Ndoa ya kafiri kwa kafiri yasihi, ndoa ya Muislamu kwa Muislamu yasihi, ndoa ya Muislamu asiokuwa Muislamu si ndoa, ni urafiki. Come we stay. Kama ni come we'll stay, kama ni come we stay ni kizungu, hakina nahau wala sarfa wala upati dhambi kukosea. Lakini hivyo hivyo come we stay, ndo tukae kirafiki, tuzae maumbwa, tuzae churachura, tuzae manyokanyoka, tuzae mendemende. Ndo sahihi unaona chuoni na skuli huko akademia walimu pata tabu, kwa sababu waliozaliwa ni mamende, waliozaliwa machurachura. Baba aenda kanisa, mama aja msikitini. Mbegu mbili tofauti, huyu amwamini Mwenyezi Mungu, huyu hamtaki Mungu hata kumsikia. Huyu mwingine hamtaki Mungu hata kumsikia. Lakini hawa wanapikiana chakula, hawa hulala pamoja, hawa kwenda shopping pamoja, hawa huzana. Nishakwambia dini si dini tu, dini si dini tu, hayo ni matusi na hiyo ni laana. Ukija kuniambia dini si dini tu, hakuna dini ni dini tu. Dini si dini tu. Dini ya Mwenyezi Mungu alokubali kwa Qur'ani, kwa Biblia, kwa Taurati, kwa Injili, kwa Zaburi, kwa Qur'ani zote. Dini moja tu, dini ni moja tu, dini ni Uislamu peke yake. Dini ya upagani si dini, dini ya haleluya si dini, dini ya umajusi si dini, dini ya kuabudu sanamu si dini. Huo ni ushirikina na huo ni ukafiri. Ndio inna Allaha la yarda liibadihi alkufra, inna Allaha la yarda liibadihi alkufra. Wewe utauliza, hakika Mwenyezi Mungu haridhii kwa waja wake ukafiri. Aloumba ukafiri nani? Na mimi nitakuuliza, alokupa akili ya kupambanua kibaya na kizuri ni nani? Suala kwa suala. Alokupa akili ya kupambanua kizuri na kibaya ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuumba na akili. Ukijua kuwa moto wa duniani wa kibiriti, moto wa kibiriti uchoma. Hata yule mtoto mdogo ana miezi miwili, ukimgusa akichomeka mara moja, akiona ashajua, ana mark. He's sensitive. The mind. He's no. Anajua kwamba hapa nikigusa nachomeka, na yeye ana siku mbili tu ametoka kwenye tumbo la mamake. Kwa nini baada ya dakika 10 ama dakika 5 ukitaka tena kumgusisha anakataa? Ashajua hiki ni kibaya. Kijembe cha kata. Kwa nini mtoto mdogo ukimkata kusudi pa akitoka damu, baada ya dakika 20 ukitaka tena kumsogeza kile kijembe anakataa, analia. Hiki kijembe ni kibaya cha kata, chatoa damu. Yaani ashaelewa. Ni kipi kilofanya elewe? Akili. Hoyo akili nani aliumba? Ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anachoma milele motoni kwa wale ambao hawakupiga shahada. Ndio maana Mwenyezi Mungu awachoma milele wale ambao hawakupiga shahada. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawachoma kidogo kadiri ya kuwaosha dhambi zao wale waliopiga shahada. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Mwanadamu anayemheshimu, anayempa heshima yake na kumpigia saluti ni yule mwanadamu alopiga shahada duniani akafa na shahada. Huyo ndio ambaye Mwenyezi Mungu amheshimu. Hata mwanadamu aloasi amepiga shahada akaasi mpaka akhiru umrihi, mwisho wa umri wake, roho ikakatika, akaenda akhera, akawa na madhambi chumbi mzima, basi hoyo atachoma bigadiri dhunubihi, kadiri ya madhambi yake, kisha Mwenyezi Mungu amtoe ndani ya moto Jahannamu, amweke peponi sarmadan daiman abadan. Hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Sasa tuambie dada zetu, tuambie wale mama zetu ambao kwenye haleluya amekuzaa wewe wenda msikitini, yeye anaenda haleluya. Mwambie yule sister yako, mwambie yule your brother, your neighbor, your friend and you are. Mwambie hutakikani kwenda kwenye haleluya, my friend. Utakwenda kuchoma upigwe marungu na Mwenyezi Mungu milele, hukutoka huku sende. Mwambie pasina kumwogopa. Yanipa riziki. Hakupi riziki, elewa, hakupi riziki yule ambaye anafewa na baba na mama akalelewa uyatima, pengine hata kwenye nyumba za mayatima hakuingia kamwe, lakini amesoma akawa na kazi, akawa ni injinia, na kila kitu kila kitu. Hajui baba, hajui mama, wala hajui ana ndugu kweli wala hana ndugu. Yakuwa kwa kudra ya Mwenyezi Mungu hula huvaa husoma mpaka akawa ajaelewa, mpaka akawa na kazi. Alikuwaje kuwaje akafika hapo? Ni uwezo wa Mungu huo. Twajihada sana ati mpaka niwe na baba na mama ndio nisome, nile, niwe rais, niwe gavana, niwe mbunge, niwe seneta, niwe MCA, niwe chifu, niwe polisi, niwe KR, niwe KDF. Urongo, urongo, urongo mbichi. Anatoa riziki ni Mungu, anayepeleka mambo ni Mungu, anayetulisha ni Mungu, anayetuvisha ni Mungu, si wewe wala mimi. Huo ni urongo. Sasa tuambiane, ndugu yangu, piga shahada, twende msikitini pamoja. Mamangu, kwa sani yako piga shahada. Tena mwambie kwa adabu na heshima, mama, nakuomba upige shahada wewe kama mimi, twende pamoja msikitini. My brother, piga shahada, twende msikitini tukasali pamoja. My neighbor, my friend. Tena mwangalia ajua lugha gani? Kama ajua Kichina mwambie Kichina, chichi cha twa mosque, atakuelewa. Kama ajua Kiswahili mwambie Kiswahili. Kama ajua Kiingereza mwambie na mbona karakara msikitini? Naam, karakara. Haya, mwende msikitini. Kama ajua Kizungu mwambie my friend, you must to follow me and to go the mosque there. Akwambia yes, haya must go there. Mnashikana mnaenda msikitini. Yaani ile lugha anaoelewa, mwambie hiyo hiyo apate kukuelewa. Ukienda kwa Wanyika zungumza Kinyika. Ukienda kwa Wapokomu zungumza Kipokomu. Ukienda kwa Wagunya zungumza Kigunya. Ukienda kwa Masai zungumza Kimasai. Ukienda kwa Wachina zungumza Kichina, ndio watakupenda, mtashirikiana, mtaishi uzuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil